Amma baadhi, maudhui yangu nimesema tujitathmini katika mambo matano. Ndugu zangu, umri unakwisha na yanayozungumzwa juu ya akhera tutakutana nayo, na ushahidi kwamba tutakutana nayo ni wenzetu tunaowapenda hatunao, na kila kukicha unakuta vitabu vyetu vya kazi havikuandikwa mazishi. Kuna vitabu vinatoka kwa mwezi mwaka, vinaandikwa vitabu mwezi Januari, basi wikiendi, juma ngapi, tarehe ngapi. Baadhi yetu huwa tunavyo vile, alafu unaandika kazi zako ambazo utafanya siku ile au mwezi ule. Vile vitabu huwa havina kwamba tarehe fulani ni siku ya mazishi ya fulani, tarehe fulani ni siku ya mazishi ya fulani. Vitabu vile huwa havina. Lakini jambo la ajabu, baada ya kumalizika mwaka tumewazika wenzetu wengi na sisi pia tuko nyuma, kiasi ambacho kama ulizoea kusoma talqin, kuna siku utaisikia talqini ile kwenye sikio lako inasomwa. Kama ulizoea kusoma dua, kumwombea dua marehemu, kuna siku marehemu mwenyewe atakuwa wewe au mimi. Kwa mambo yanayohusu dini, yanayohusu akhera ni ya kwetu, hayana mwenyewe. Kwa nikisema tujitathmini katika mambo matano, jambo la kwanza ni kumwamini kwetu Mwenyezi Mungu. Kumwamini kwetu Mwenyezi Mungu. Sisi Waislamu, mbali ya kwamba tuna nguzo za Uislamu tano, lakini pia tuna nguzo za imani sita. Mojawapo ni kumwamini Mwenyezi Mungu. Kila Muislamu ajitafakari, anamwamini Mwenyezi Mungu? Anamwamini Mwenyezi Mungu, matendo yake yanajenga tafsiri kama anamwamini Mwenyezi Mungu. Muislamu huyu akifanya jambo au akitaka kukufanyia jambo, ukimwambia muogope Mwenyezi Mungu, kiwango chake cha kuogopa kikoje? Muislamu huyu ukimwambia nisamehe bwana kwa ajili ya Allah, yule Allah amemjaa kiasi gani? Hiyo antumina billah kwake yeye anamwamini kwa kiwango gani? Jambo hili mimi na nyinyi kila mmoja atembee nalo kujitafakari juu ya kumwamini kwake Mwenyezi Mungu. Anamwamini Mwenyezi Mungu kwa dhati huyu au anafanya maskhara? Kwa nini ukimtajia viumbe wa Mwenyezi Mungu anawaogopa zaidi, lakini hamuogopi Allah aliyeviumba hivyo viumbe? Inafikia pahala Muislamu leo, kama mnadaiana au mna matatizo baina yenu, ukimtajia Mungu hofu yake ni ndogo, ila ukimtajia askari hofu yake ni kubwa, ukimtajia mkoba wa uchawi ndio hofu inazidi zaidi, ukimtajia Allah hofu yake ni ndogo. Lakini huyu anasema anamwamini Mwenyezi Mungu. Bwana we nilipe deni langu, deni limechukua muda mrefu, nilipe. Huyu anaweza akachelewa na anaweza akufanyia fujo. Muogope Mwenyezi Mungu bwana, mwenzako mimi nina shida. Hofu yake bado ni ndogo. Kiba, nilipe deni langu bwana, usije ukanitia safari, mimi nikisafiri nikienda kwetu nitakuwa sitaki tena hizo hela mimi. Utamuona bwana, usiende bwana, maskhara bwana, nitakulipa bwana, wacha. Huyu mtu hofu yake juu ya Mwenyezi Mungu ni ndogo na anamuamini Mungu kwa kutamka, lakini moyoni hana Mungu. Tukumbushane juu ya jambo hili. Kila Muislamu ajue kwamba nguzo za imani sita, mojawapo ni kumwamini Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu amjae kwenye moyo wake huyu, afikie pahala ile ittaqillaha haithu ma kunt, mche Mungu popote ulipo, awe nayo. Wa huwa ma'akum aina ma kuntum, Mungu yupo pamoja nanyi popote mlipo nyinyi. Muislamu matendo yake yajenge tafsiri ya hiyo wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Kila Muislamu ajitafakari juu ya imani yake kwa Mwenyezi Mungu. Na kipimo kikubwa ni pale itakapofikia akitajwa Mungu, tumesomewa hapo, wajilat qulubuhum, nyoyo zao zinapata hofu. Ikifikia kiwango hicho, ukitajiwa viumbe wa Mwenyezi Mungu hofu yako inakuwa ndogo, ukitajiwa Allah aliyeviumba hofu yako inakuwa kubwa. Na wallahi ukiwa hivyo, hawa viumbe wadogo watakuogopa. Man khafa Allaha khafahu kullu shay'in, man lam yakhaf Allaha khafa kulla shay'in. Ambaye anamuogopa Mwenyezi Mungu vitamuogopa yeye vitu vyote, na ambaye hamuogopi Mwenyezi Mungu yeye ataogopa vitu vyote. Kwa tathmini katika maudhui yangu hii, jambo la kwanza Ni juu ya tunavyomuogopa Mwenyezi Mungu, tunavyomwamini Mwenyezi Mungu. Katika zama hizi tujitathmini viwango vyetu vya kumwamini Mwenyezi Mungu. Jambo la pili, tujitathmini juu ya ibada ya swala. Sisi Waislamu tumeambiwa kwamba swala ndio inabeba Uislamu wetu. As-salatu imaduddin, swala ndio nguzo kubwa ya dini. Tujitathmini sasa, je, haya maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba swala ndiyo imaduddin, mimi Muislamu vitendo vyangu vinatamka hivyo? Matendo yangu yanatamka kwamba swala ndiyo nguzo kubwa ya dini? Matendo yangu yanatamka kwamba faman aqamaha faqad aqama dina? Matendo yangu, matendo, kwa sababu siku zote vitendo huwa vinazungumza vitendo. Vitendo vya mwanadamu huwa vinazungumza. Mwanadamu anaweza akasema maneno, lakini vitendo vyake vikakadhibisha yale maneno yake. Sasa swala tumeambiwa sisi na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba swala iwe ndiyo tangazo la Uislamu wetu. Kwa Muislamu baada ya kutathmini kwamba je, mimi namuogopa Mungu, namuamini Mungu, alafu ajitathmini juu ya swala. Swala kwake ikoje? Imefikia pahala ulama wanakuwa na tafsiri na taawili, na ni sahihi, hatuwapingi wanawachuoni, kwamba ile kwamba mwenye kuiacha sala akavunja dini, na alfarqu ma bainana wa baina almushrikina as-sala, tofauti iliyo kati yetu na kati ya wasiokuwa Waislamu ni swala. Tafsiri hapa si kwamba si Muislamu moja kwa moja muda kuwa anakubali la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, huyu bado ni Muislamu. Lakini kwa nini ufikiriwe? Yani kwa nini usiswali ukauondosha mushkeli wa kujengewa tafsiri? Kwa nini mpaka eti wanawachuoni wa kujengea tafsiri kwamba alikuwa haswali lakini alikuwa nayo la ilaha illa Allah? Ni kweli Mtume kasema kwamba mwenye kusimamisha sala akaisimamisha dini. Ni kweli kasema tofauti kati yetu na wasiokuwa Waislamu ni swala. Kwa hiyo huyu ikawa hakuswali, lakini hata jana nimeongea naye, anamkubali Mungu ni mmoja, anamkubali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa kweli. Kwa nini uingie katika kufikiriwa? Kwani uzito uko wapi? Kwa jambo la pili katika kujitathmini, tujitathmini juu ya swala. Swala ndio yetu sisi, na tumeambiwa ni awalu, jambo la kwanza ambalo yuhasabu, atahesabiwa kwalo mja ni juu ya swala. Ikiwa nzuri, yaliyo baada yake atakuwa mepesi; ikiwa mbaya, yaliyo baada yake atakuwa mazito. Baada ya mtiririko wa maneno haya ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa leo tusizungumze swala, ilikuwa tuzungumze mengine makubwa zaidi ambayo jamii inayahitaji. Lakini Muislamu wa leo imma anaswali Ijumaa hadi Ijumaa, imma anaswali Idi au mpaka Idi, imma anaswali siku zote, lakini swala yenyewe haijui, hakuisomea na hayuko tayari kusoma, kwa sababu swala yenyewe kaifanya nyepesi. Ni pale ukiingia msikitini unakuta utaratibu wa swala, naye anaigiza humo ndani. Kwa anaendesha ibada kubwa, ibada itakayomsaidia kupata mshahara mkubwa wa pepo kwa kubahatisha. Muislamu huyu tumwambie katika jambo la pili la kujitafakari, baada ya kutafakari juu ya imani yako kumwamini Mwenyezi Mungu, jitafakari juu ya swala tano. Swala tano ndani ya wakati, swala tano unazozijua, swala tano ambazo we mwenyewe una imani nazo kwamba zitakubeba uko hivyo. Jambo la tatu la kujitafakari ni juu ya dhambi ya zina. Zama hizi ni zama mbaya, kama hatuambiani kuna hatari tukaingia katika hadithi aliyoisema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba Mwenyezi Mungu hakuweka utaratibu wa kuwaadhibu watu wote kwa makosa ya baadhi ya watu. Mungu hajaweka utaratibu huo. Mungu anamwadhibu aliyokosea tu. Haiwezekani waliokosea wengine waadhibiwe wengine. Utaratibu huo Mungu hakuweka. Lakini Bwana Mtume anasema sallama, mpaka watakapofikia Mpaka watakapofikia kuona munkar, mpaka watakapofikia kuona munkar, wa hum qadiruna ala an yunkiruhu, na wao wana uwezo wa kukemea huo munkar, alafu wao wasikemee. Ikifikia wakati huo, adhaba alkhassa wal amma, Mwenyezi Mungu atawaadhibu wale baadhi waliokosea na atawaadhibu na wale wengine ambao hawajakosea kwa ile dhambi, lakini wamekosea hawakanyani. Hakuna dhambi leo inatumaliza ummati Muhammad kama dhambi ya zina. Zina ni dhambi mbaya. Ma min dhanbin a'zam inda Allah ba'da shirki min nutfatin wad'aha rajulun fi rahimin la yahillu lah. Hakuna dhambi ambayo ni kubwa zaidi mbele za Mwenyezi Mungu baada ya dhambi ya ushirikina kuliko dhambi ya mwanamume kuweka mbegu zake za uzazi katika mfuko wa mwanamke ambaye si halali yake. Hii dhambi ni ya pili baada ya shirki, ni dhambi ya pili. Bahati mbaya leo zinaa imerahisishwa mpaka imefikia pahala badala ya kumstaajabu anayezini anamkosea Mwenyezi Mungu, anastaajabiwa asiyezini. Yaani watu wanaweza wakala viapo kwamba haiwezekani kwamba hajazini yule, haiwezekani, labda hayo anaumwa. Tukifikia hivyo, kama hatukanyani, itashuka adhabu kwa wanaozini na ambao hawazini. Kwa ajili hiyo, kila mmoja asingoje dhambi ya zinaa ikanywe na mashehe. Unaweza kumwambia mwenzako kwamba bwana wewe oa bwana, wanawake wamejaa, oa, acha zinaa. Lakini tumefikia mahala ni sehemu ya sifa mtu kujisifu kwamba ana wanawake wengi anao wazini, mtu kuzini na mwanamke fulani mzuri ni sehemu ya sifa. Man adhnaba wa huwa yadhahaku dakhala an-nara wa huwa yabki, yoyote mwenye kufanya dhambi na hali yeye wakati ule anacheka anajisikia raha, ataingia motoni hali ya kuwa analia. Inna ahla an-nar la yabkun hatta law ujriyat sufunu, hatta law ujriyat sufunu fi dhumu'ihim lajarat. Watu wa motoni watalia mpaka itafikia mtu lau kama yale machozi linapitishwa jahazi lingepita jahazi. Anayesema hivyo ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama Muislamu haamini kwamba machozi anaweza akawa mengi mpaka jahazi likapita, kama anajenga shaka na Mtume, atakiwa Muislamu aendelee kuelimishwa. Huu ni wakati mbaya, wakati ambao ule uzinifu tunauhalalisha kivitendo, tunauharamisha kimaneno. Tuuharamishe uzinzi kwa maneno, tuuharamishe uzinzi kwa vitendo. Ifikie pahala mtoto wako wa kiume unamkanya juu ya kwenda kuwazini watoto wenzako. Isifikie pahala ulinzi leo analindwa mtoto wa kike tu, wa kiume halindwi. Isifikie hivyo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitufundisha kwa vitendo kuikemea zinaa. Baada ya mtu mmoja kumwendea Mtume na kutaka ruhusa ya zinaa, ya Rasulullah, idhan li bizina, e Mtume wa Mwenyezi Mungu niruhusu nikazini. Masahaba akamzogoma yule. Walipomzogoma Mtume akamwambia mwacheni. Akamuita, msogelee karibu. Mtume alikuwa na karama za kitume. Akamwambia msogelee karibu. Wale masahaba walidhani yule ni mjeuri, anafanya ujeuri. Msogelee karibu. Akamsogelea karibu, akapata ile shafaka na huruma ya Mtume. Akamuuliza, unaipenda hiyo zinaa kwa mama yako? Akaruka, sema la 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 ya Rasulullah, hapana e Mtume wa Mwenyezi Mungu, mimi sipendi mama yangu aziniwe. Bwana Mtume akamwambia, na hata watu wengine hawapendi mama zao waziniwe. Kumbe hii ndio nidhamu. Yule mwanamke unayemzini unayempata kwa urahisi ni mama wa watu yule. Watoto wa yule mama wanaumia, pengine hawana maamuzi, lakini wanaumia kama ambavyo na wewe ungeumia mama yako akiziniwa. Hii ndio utaratibu aliotuwekea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unaipenda kwa dada yako, akaruka. Kabla na watu wengine pia hawapendi kwa dada zao. Kwa hiyo ule wakati unaona mtoto huyu mzuri wa shule, mtoto huyu mpya, mtoto huyu mshamba, mfanyakazi huyu wa ndani hana pa kukimbilia, ni wangu mwenyewe, natafuna mwenyewe humu ndani kidogo dogo. Tafuna, lakini na wewe nawe ufahamu majaza yake hiyo. Jambo la tatu la kujitathmini ni juu ya dhambi ya zinaa. Dhambi ya zinaa kwa sasa inabebwa pamoja na dhambi ya liwat. Dhambi ya zinaa kwa sasa Inabebwa pamoja na dhambi ya liwat. Dhambi ya liwat imekithiri kwa sasa mpaka inafikia pahala yule anayelawiti ni sehemu ya watu wanaosifiwa. Yaani mtu anaweza akasifiwa kwa sababu analawiti, anasifiwa. Badala ya kumuonea huruma na kumwambia tubu na kumwambia Mwenyezi Mungu anakubali toba ya mja, inna Allaha yaqbalu taubata abdin ma lam yugharghir, Mwenyezi Mungu anakubali toba ya mja muda wa kuwa roho yake haijafika kwenye koo. Na Muislamu hatakiwi ukata tamaa kwamba hasamehewi. Muislamu hatakiwi aseme Allah atansamehe, Mungu wetu ana huruma. Sisi Mungu wetu ni Ghafur na ni Rahim. Badala ya kumlaumu yule na kumuelekeza, jamii ya leo akijulikana mtu anapenda sana kulawiti wenzake, basi anasifiwa ni mtu mtukufu huyo katika jamii, ni mtu mtukufu. Badala ya kumkanya aonekana ni mtu mtukufu. Jamii za wenzetu huko zimeona kwa nini huyu mtu alawitiwe na watu wengi? Tuweke utaratibu basi, mtu anayemtaka uweke utaratibu, iitwe ndoa. Kwa baadhi ya nchi za wenzetu huko, mwanamume ya mwenzake mwanamume mwenzake na eti kamuoa. Lakini hivi Waislamu tungeshika Qur'ani yetu, tungeshika maneno ya mtume wetu, tusingekuwa na haja ya kugombana na wale, kwa sababu tungewajenga watu wetu, alafu wale wangejifunza kupitia kwa watu wetu. Wao wenyewe kwa sasa wanakubali wanawake walivyo wengi, wanawake wako wengi, wanaume hawa wanategemewa wawaoe wanawake wale wapata hata wanne wanne ili kuwapunguza wale wanawake. Bahati mbaya wale kule hawajawapunguza, alafu ule uke wao wanauchukua wao huko. Kule hamjatibu, mwajaribu wenyewe huku tena. Yaani kule watakiwa wapungue wale, watokee wanaume, mtu awe wanne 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 wanne. Huyu ambaye kaamua kuolewa yeye, kuna hasara ya wanawake wanne, alafu kuna hasara ya wanne wengine yule mume wake yeye. Hawa ni wanawake nane wamedhulumiwa. Ilipaswa dunia ipige kelele juu ya watu hawa, lakini dunia haijaelimishwa. Badala yake inaambiwa tusimdhuru mtu kwa sababu ni sehemu ya uhuru wake. Neno uhuru wake ni neno la kweli, sio uongo, kwa sababu uhuru unategemea taarifu ya wao wanaamini uhuru maana yake nini. Uhuru maana yake kwa wao usiudhi serikali zao tu, ndio uhuru maana yake. Hawana Mungu wao. Sisi Waislamu tuna Mungu. Kwa kuwa tuna Mungu, mwanadamu hayuko huru. Uhuru huwezi kuupata, Mungu amekuumba wewe uabudu, na moja katika ibada ni kuacha aliyoyakataza. Ukiacha aliyoyakataza ndio ibada yenyewe hiyo. Leo tumefikia Waislamu katika hali hiyo mbaya ya kutangaa kwa liwat kwa kiwango kibaya, kiwango kinachohuzunisha, kiwango ambacho kinarudisha nyuma taifa la majana dume. Kwa sababu zamani ilikuwa ukipata mgeni huna tabu, kama umaskini umekuvaa, unamchukua mgeni wa kike unamtia chumba cha wanawake, unachukua mgeni wa kiume unamtia chumba cha wanaume. Nyie laleni na mjomba wenu kaja huyu, nyie laleni na mzee huyu kaja, we dada lala na wenzako huko. Kwa dunia ya leo, kabla huyo mwanamke hujamuingiza huko chumbani kwa watoto wa kike, ufanye kazi kubwa kwanza kumwambia mke wako, mtazame, usi katika wale wasagaji huyu, na huu naye sitaka muingiza chumbani akaenda kaniharibia wanangu. Una kazi ya kumlinda mwanamume, umchunguze, anaweza. Utamchunguzaje? Na tabia za mwanadamu anazo kwenye moyo wake. Yaani dunia imeharibia kiasi hicho, badala ya kuweka matanga, badala ya kuweka huzuni, tunapongeza. Jambo hili la tatu la kujitafakari juu ya ZINAA ni jambo la kujitafakari sana. Kila Muislamu ajitafakari. Atafakari kwanza imani yake kwa Mungu, atafakari SWALA zake, atafakari ZINAA yake. Na wallah, katika kila dhambi Muislamu, dhambi kubwa zaidi ni vile kukata tamaa ya msamaha wa Mungu. Msamaha wa Mungu upo. Mungu atasamehe. Mungu hana sababu ya kumwadhibu mja. Mungu anafurahi akiombwa msamaha katika kiwango ambacho huwezi kueleza furaha yake anavyotaka kuomba msamaha. Kwa hiyo Muislamu aseme mimi kwa kiwango hichi siwezi kuomba msamaha. Omba msamaha na Mungu atasamehe. Tena wanawachuoni wametuambia masharti ya msamaha. Yale yasiyowezekana muombe tu Mungu msamaha, atawezekana hayo. Kuna mambo hayawezekani, kama muswalaha baina yako na mtu. Kama ule muswalaha hauwezekani, wewe mlilie Mungu tu, mlilie Mungu tu, mlilie Mungu tu. Ukimlilia kwa dhati, Allah akiona, wewe utasamehewa. Jambo la nne ni wazazi wawili. Umma huu leo unaangamia kwa kukosa radhi. Una mwenzako mnafanya biashara, una mwenzako mnaongoza kampuni, una mwenzako mnaongoza pahala, mwenzako hana radhi ya babake au hana radhi ya mamake. Sasa kama hana radhi, utakuja kujikuta mara magari ya tairi zinapasuka, Mara umeme unaunguza, mara hivi nini. Kumbe unashirikiana na mtu ambaye ana tatizo baina yake na babake au ana tatizo baina yake na mamake. Na wallahi lau kama afanya utafiti, suala la watu kukosa radhi za wazee wao ni zaidi ya asilimia 80. Taaluma yangu mimi ni mwalimu, na pia namshukuru Mwenyezi Mungu aliyenikunjia jamii kuzungumza nayo kila siku. Kwa hiyo naona mengi, nasikia mengi, lakini kiongozi changu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nani leo kawageuza wazazi wake akawaingiza katika sehemu ya wanawe? Maana watoto wetu ni lazima wale, ni lazima wavae, ni lazima walale. Na wala sisi hatusemi kwamba hawa wanangu mimi nawasaidia hawa, hatusemi hivyo. Ila mtu baba yake na mama yake, sababu wazee nao mimi nawasaidia sana bwana. Juzi nilipeleka papa, juzi nilipeleka nguo, lakini bado tu bwana. Alafu hao hawaelewi kwamba sasa maisha magumu, maisha sasa hivi magumu. Maisha magumu ilikuwa umchanganye huyu na wanao. Sema maisha magumu, mwanangu hakula na yule mwanangu mkubwa ambaye kaanza mimi pia naye hakula. Mbona maisha magumu, hawa nao wanakula, babako hujui kala nini? Ridha Allah fi ridha alwalidain wa sukhutullah fi sukhuti alwalidain. Kwa hiyo radhi za wale wazazi sio ile kwamba wewe mtoto kuanzia leo nimekuachia radhi mimi wewe. Haya maneno haya hayana maana yote. Vitendo vyako wewe mtoto kwa baba yako na mama yako ndivyo vinatafsiri kama radhi unayo au huna. Sasa kila mmoja itafakari mwenyewe. Tena wazazi wenyewe kwa mujibu wa mafunzo ya Mtume si lazima wawe hai, hata wakitangulia akhera bado kuna sehemu imebaki ya kuwahurumia wazazi wako, kuwaombea dua wazazi wako, kuwatafakari wazazi wako. Jambo hili la kukosa radhi linatuharibia mambo mengi sana, kwa sababu unafanya muamala na muashara na mtu ambaye maskini ya Mungu hana radhi ya babake na mamake, hanyokewi ngo. Alafu utabakia kusema huyu jamaa karogwa, hana urogi huyo. Mwambie nenda kwanza kamzuru babako kaburini, pili toa sadaka sana thawabu apate yeye, tatu mlilie Mwenyezi Mungu, baba yako kafa ila Allah hajafa. Jambo la tano, tujitafakari juu ya maisha kati yetu na jamii. Hili jambo la mwisho, tujitafakari juu ya maisha yetu na jamii. Unaitwa muamala na muashara. Muamala, unauzianaje na mwenzako? Unakodishanaje na mwenzako? Umemwajiri mwenzako, unamlipaje? Unatunzaje mali ya watu uliopewa? Jambo hili nalo linatafuna thawabu, si mchezo. Umeswali, umefunga, umehiji, lakini muamala wako mbaya na jamii unakula thawabu zako. Siku ya Kiyama unakwenda ili hali ya kuwa ibada zako zote umewachumia wale uliowadhulumu kwenye miamala. Mwenyezi Mungu tusaidie. Asalamu alaykum.